Mimi sijapaelewa kabisa, sijui leo siko sawa.
Inaonekana una mawazo wewe, fikiria na wewe. Mwalimu hapa si alituelekeza tu kila kitu, mbona kinaeleweka.
Nitakaa nijifikirie vizuri ili nisome vizuri.
Hapa mbona ni rahisi sana, wala hakuna haja ya kuumiza kichwa.
Tuachane na mambo ya madaftari jamani, tuzungumze mambo mengine.
Sasa kama mambo gani? Maana mimi sina hata jipya, masomo yananichanganya.
Nyie mnafanya masiara na mtihani umekaribia, kwa nini tusijisomee tu?
Ni kweli.
Lakini sikilizeni, tukiacha kujisomea sasa hivi, kumbukeni mtihani umekaribia.
Mambo zenu.
Poa Sabrina.
Poa. Karibu, tupo tunajisomea hapa.
Asante, hata mimi naona. Hivi testi ni lini?
Tutajitahidi. Testi ni wiki ijayo.
Oh.
Tunatakiwa tujitahidi sana na tuzingatie masomo pia. Lakini Sabrina, inaonekana umeshaanza kumsahau James, maana naona tabasamu lako limeshaanza kurejea machoni kwako.
Ni kweli Jamila, binadamu tumeumbiwa kusahau, kila kitu kimeisha. Sasa hivi nafikiria kuhusu maisha yangu pia na masomo yangu.
Ila ulifikia hatua mbaya sana mpaka kutaka kujiua.
Kujiua?
Ndiyo, eti anataka kujiua kisa mapenzi. Tungemkosa huyu.
Shoga yangu, mimi siwezi kujiua kisa mapenzi. Niache ugali ulivyokuwa mtamu hivi.
Aha.
Ni kweli Sabrina yuko sahihi.
Huyu naye.
Kwa sababu gani? Mtu akishampenda mtu ambaye yupo moyoni, kumtoa huwa ni ngumu sana. Kwa mi Sabrina siwezi kuona pengine labda hayuko sahihi.
Richard, ni kweli hawa wanahisi hawajui nini maana ya mapenzi na hawajawahi kufikia kupenda, ila ukifika stage ukisha kupenda, moyo ukipenda, basi mtajua kuwa Sabrina alikuwa anaongea kweli.
James mwenyewe huyo, yani mimi siwezi kumpenda James mwenyewe mweusi kama mkani, hata ukiwa naye ndani yani hata umuoni.
Ah, jamani.
Kwani unampendea mwanaume rangi au moyo ndio unaopenda? Haijalishi au mweusi kama lami au mweupe kama nini, ila yupo kwenye moyo wangu. Ukipenda kitu utochagua. Ongeleni nyinyi mnaochagua wanaume. Naona wenzangu mnapenda sana wanaume weupe. Ongeleni.
Unalo dada wewe mwaka huu.
Jamani,
Jamani,
mapenzi haya.
Samani.
Ndio bwana.
Pole na masomo kwanza.
Asante.
Kuna binti namuulizia, anaitwa Sabrina.
Yupi?
Ni mweupe hivi. Mrefu kidogo, anaitwa Sabrina.
Sababu kuna mabinti wengi, sijajua ni Sabrina yupi huyo.
Anaitwa Sabrina, ni mweupe mrefu kidogo hivi. Anasoma chuo hiki.
Okay, Sabrina Hamisi.
Ya huyo huyo, Hamisi.
Okay, sawa. Yupo tu hapo nyuma hapo. Kizunguka kaka na wenzake hapo nyuma.
Kwa nyuma hivi.
Utamkuta tu hapo nyuma.
Okay. Basi sawa, shukrani sana.
Haya, poa bwana.
Haya.
Haya, asante.
Haya, ngoja nimuone.
James.
Yeah, ni mimi. Vipi, nimebadilika sana?
Hapana, sikutegemea ujio wako.
Milima pekee ndo ambayo huwa haikutani, lakini sisi binadamu huwa tunakutana.
Oh, sawa. Au kuna mtu mmoja kuona naye hapa chuo?
Ni kweli kuna watu nimekuja kumuona hapa chuo.
Ni nani huyo James?
Ni wewe Sabrina. Wewe ndo mtu ambaye nimekuja kuona hapa chuo.
Kweli James?
Yeah.
Karibu.
Asante. Kuna vitu nataka tuongee. Kwa hiyo naomba tuongee kama utojali.
Bila shaka tunaweza tukaongea.
Okay, sawa. Sabrina, najua unafahamu kuhusiana na maafa ambayo yanatokea katika kijiji chetu kule. Basi mimi nilikaa na mama na kama amenihadisia kila kitu. Akaniambia maafa yanayotokea kule kijijini yanatokana na nafsi zilizodhulumiwa. Hivyo zile nafsi zilizodhulumiwa zinaingia kijijini na kufanya maafa, zikidai kwamba zinalipa kisasi. Lakini watu pekee ambao wanaweza wakazuia hili au kuleta ukombozi katika kijiji ni mimi na wewe,
Kwa nini mimi na wewe?
kwa sababu sisi ni wateule.
Wateule?
Yeah. Mimi na wewe ndo watu pekee ambao tunaweza tukaingia katika mji wa kifo na kuleta ukombozi. Baada ya mama kunieleza hili, nikasema haina budi mimi nikufate kukuomba unisaidie katika hili, kwa sababu hii hapa ni kwa ajili yetu sote. Hata wewe una ndugu ambao wanaishi kule. Kwa naomba tushirikiane ili tuweze kuleta ukombozi katika kijiji.
Haujui kama ni hatari na wale viumbe wakituzuru je?
Sabrina, usijali kuhusiana na hilo, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mimi na wewe ni wateule. Hivyo hakuna chochote kibaya kitakachotukuta pindi tutakapoingia katika mji wa kifo, kwa sababu mimi na wewe wale viumbe hawezi kutufanya chochote.
Haina shida. Kwa sababu nakupenda, tunaweza kwenda.
Basi sawa, nashukuru kama umekubaliana na hilo. Na kingine ambacho natakiwa kufanya ni wewe, kwa sababu una uhusiano mzuri na wanafunzi wenzako, kuwashawishi ili tupate grupu fulani ambayo tutaondoka nalo pamoja, kwa sababu sio vyema tukaingia katika msitu tukiwa wawili. Kwa kama kutakuwa na uwezekano, unaweza kuwashawishi wanafunzi wenzako ili tuweze kwenda kidogo tukiwa wengi, ila tu usiwaeleze kama tunaenda kufanya ukombozi au ni mambo yanayohusiana na mauzauza, bali unaweza kuambia kwamba tunaingia katika msitu kwa ajili ya kwenda kutalii, na imani itakuwa ni njia rahisi sana ya wao kukuelewa.
James, haya yote nafanya kwa sababu ya mapenzi yangu. Ondoa shaka. Na marafiki sana, na marafiki wengi hapa, na uwezo sana wa kuwashawishi. Kwa hiyo hilo tu limeisha. Na unaniahidi nini tukisharudi kumaliza hiyo mission yetu?
Na kuahidi pindi tutakapoingia katika mji wa kifo tukafanya ukombozi na kurudi tukiwa salama, basi mimi nitakuoa.
Kweli James?
Yeah, I promise. Ulikuwa unaelekea hivi?
Yeah, huku.
Basi twende. Hadi ushasahau.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Halo Lamek.
Wewe uko wapi sasa hivi?
Nipo nyumbani.
Ah, umempigia simu siku tatu nzima hapatikani.
Siku tatu nzima nampigia simu Sabrina hapatikani.
Hebu subiri nakuja hapo sasa hivi.
Basi sawa.
Ah, siko nyumbani.
Nipo nyumbani.
James.
Lamek. Karibu tupo.
Asante. Ehe.
Kama nilivyokuambia, siku ya tatu leo nampigia simu Sabrina hapatikani. Na sijui kimemkuta nini Sabrina. Na unafahamu umuhimu wa Sabrina kwenye safari yetu. Sijui kimemkuta nini.
James. Siku ya tatu leo hujatokea chuo. Nilikaa nikawa najiuliza maswali. Kwa nini hujatokea chuo? Na simu zangu hupokei. Labda Sabrina ndio imekufanya kwamba wewe usitokee chuo au kuna tatizo lolote hapa nyumbani?
Haiwezekani siku tatu hapokei simu. Natuma text hazifiki.
Mimi nadhani kwamba yule ni binadamu na kila binadamu anapata changamoto, hatujui amepata changamoto gani na mpaka akawa hapatikani. Ila mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Mimi nilikuwa naomba nikitoka hapa niweze kupitia huko chuo na kusoma. Iwezekana nikamtafute, aidha nitafute marafiki zake tujue tunafanya nini. Hawezi kujua kwa sababu yule ni binadamu, inaweza kuwa anaumwa au amepata tatizo lolote, lakini huko huku ukawa unamlaumu yule binadamu. Unajua James, wewe unalionaje hilo?
Na kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nimeenda katika chuo chao, nimekutana naye, nimeongea vyema sana. Nikapata nafasi ya kuchukua namba yake ili kwamba tuweze kuwasiliana. Lakini pia nikajaribu kumshawishi kwamba ajaribu kuongea na wanafunzi ili kwamba tuondoke kidogo tukiwa grupu, itakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Tumeelewana vizuri sana, lakini nashangaa siku ya tatu leo nampigia simu hapatikani.
Basi wewe wacha nikutoe hofu. Mimi nikitoka tu hapa lazima nielekee chuo nilikuwa na kusoma. Nafikiri kwamba nitakupa utaratibu wote ambao unaendelea. Kwa hiyo cha msingi kwamba wewe uwe na amani, umeona? Kwamba atapatikana tu na safari itakuwa vyema tu mtaenda. Hata mimi unajua nilikuwa natamani sana niende, sema tu mambo yamenibana. Umeona? Wacha nikutoe James hofu na mimi wacha nikukimbie.
Tashukuru sana watu wapata mwafaka. Ndio.
Aya, lakini mama yuko wapi?
Mama yupo ndani anapumzika.
Sawa, nilikuwa natamani sana nimuone mama.
Tutamwona siku nyingine. Ngoja tumwache kwa leo.
Poa James, poa.
Basi sawa.
Basi sawa.
Kwa leo ngoja tumwache.
Tutawasiliana.
Basi sawa, haina shida.
Haina noma James.
Karibu sana.
Aya, poa poa.
Haya.
Samahani. Samahani jamani.
Okay.
Mambo.
Poa.
Safi. Bwana samahani. Kuna chuo na kiuliza. Nimeelekezwa kiko maeneo haya. Sijui kiko maeneo gani.
Oh, nafikiri naweza nikasema kwamba umepata bahati ya kukutana na sisi kwa sababu na sisi wenyewe tulikuwa tumetokea hapo hapo chuoni, kwa sababu na sisi wenyewe ni wanafunzi wa hapo chuo.
Ah. Kumbe mnasoma hapo?
Ndio.
Basi vizuri, nimefurahi kusikia hivyo.
Vipi? Ulikuwa na shida gani?
Unajua najua kuna mabinti wako pale chuoni wengi, lakini kuna binti mmoja nilikuwa namuulizia anaitwa Sabrina. Ni mrefu kiasi, mweupe. Kwa sababu tunapiga simu zake sana hapatikani.
Sabrina ni wengi sasa. Sijajua kwanza wewe ni nani yake?
Mimi ni kaka yake.
Kaka yake.
Yeah.
Oh, na ulikuwa unamuulizia kwa shida naye gani?
Unajua hatuna mawasiliano leo siku ya tatu sasa. Ina maana tunampigia simu hapatikani. Ndio maana leo umeona nilikuwa nakuja kutafuta hichi chuo kwa sababu sijawahi kufika toka yuko hapa.
Sabrina yeye alituaga. Alisema kwamba anasafiri. Ila kwenye safari yake hajasema kwamba anaenda wapi. Ila alisema anasafiri, ndo kama hivyo ameshaondoka, ila hatujui sasa alikoenda maana hajatuambia.
Changamoto.
Changamoto.
Na chuo kiko maeneo gani hapa eh?
Chuo kipo maeneo haya hapa. Yaani ukifika kwenye huo hapo mti, kwa mbele kidogo hapo chuo utakiona.
Hapa eh?
Ukishafika tu hapo mbele tu hapo kuna barabara unakatisha unaenda tu hapo chuo.
Kwenye huo mbuyu huo hapo.
Chuo kipo jirani tu, sio mbali sana.
Basi mimi niseme asante kwa kushirikiana. Basi nitajua nitaanzia wapi, hatua gani hatua ili kuweza kumpata.
Sawa, hamna shida.
Haya, nashukuru sana jamani.
Okay, sawa.
Haya jamani, karibu tena.
Haya Jamila, haya jamani, haya. Poa poa mwanangu.
Ah, poa
Haya, kwaheri.
Haya poa.
jambo hujaulizia.
James, Lameki hapa.
Ah, okay, Lameki.
Naam, niambie.
Salama kwema?
Aisee poa. Unajua nini?
Naam, naam.
Na nimeenda chuo, bahati nzuri nikakutana na wanachuo pale. Nikawa nimezungumza nao lakini wakanipa details za Sabrina.
Ndio.
Sasa nilipitia mara moja nyumbani, nimekuja niko mtaani kwenu hapa. Nipo kwa nyuma kidogo kuna matenki mawili haya. Nimesimama hapo. Unaweza kuja sasa hivi tukazungumza nikakuelekeza details za Sabrina.
Ah, basi sawa, haina shida. Hebu ngoja nikukute hapo.
Chapu kidogo unajua nimesimama kuna njia fulani hivi ya La Road. Kwa hiyo changamka kidogo.
Haya, poa na.
Kuna matenki ya mawili haya, kuna matenki mawili juu hapa. Na kuna kamnara kidogo hapo juu.
Basi sawa, natokea hapa sasa hivi.
Nakutegemea.
Ah.
Da, James. Uko faster sana mshikaji wangu.
Lazima niwe faster ndugu yangu. Si unajua tena?
Ni kweli, ni kweli. Changamoto. Unajua nilipotoka pale nyumbani kwako, nilienda moja kwa moja mpaka chuo.
Na.
Lakini nilipotea.
Ndio.
Lakini bahati nzuri nikutana na wanafunzi wa pale chuo. Nikawa kama nawaulizia, bahati nzuri wakasema kwamba nao wanasoma pale.
Ndio.
Nikawa nimeongea nao kuhusu Sabrina. Unajua kuna wanawake wengi sana. Wengine wakasema Sabrina tumfahamu, lakini kuna bahati nzuri ni kuna kibinti fulani kinaitwa Kijamila, ndio akasema rafiki yake sana ambaye wanasoma naye class moja. Nikajaribu kumuuliza Jamila, lakini taarifa aliyonipa kidogo inatatanisha. Taarifa aliyonipa kwamba Sabrina ameondoka pale chuo bila taarifa. Yaani ina maana alitoa taarifa kwa baadhi ya wanafunzi wenzao kama Jamila na wengineo, lakini nadhani hata chuo hawajui taarifa ya Sabrina iko wapi, na ndio maana hii inapelekea hata simu kuto kupatikana. Tunafanyaje ndugu yangu?
Lamek, mimi nahisi hapa kuna kitu hakipo sawa.
Haiko sawa?
Yeah, kwa sababu Nakumbuka mara ya mwisho nimeenda chuo, Sabrina niongea naye vizuri sana. Na baada ya bi mkubwa kunieleza kwamba mimi na Sabrina ndo watu pekee ambao tunatakiwa tuende katika mji wa kifo, niliona kabisa kwamba hiki kitu hakina ugumu kwa sababu Sabrina ni mtu ambaye ananipenda sana. Sabrina ni mtu ambaye ananipenda japo kuwa mimi sina mapenzi ya dhati sana na yeye, lakini yeye ni mtu ambaye anaonyesha sana ushirikiano. Ndio maana hapo katikati nilikuwaga nimetengana naye na nilivyoenda chuo alifurahi sana kuniona. Hata nilivyomwambia swala la kwenda katika mji wa kifo alifurahi sana na alikubali. Na hivyo na mimi nikataka kwamba kwa sababu Sabrina ananipenda japo mimi simpendi vizuri, lazima nitumie madhaifu yake kwenda naye katika mji wa kifo. Sasa unavyoniambia sasa hivi kwamba hayupo, kwamba aliaga anaondoka na hapatikani kwenye simu, hata kule chuoni hawajui. Hiki kitu nashindwa kukielewa. Nahisi kama kuna kitu hakijakaa sawa.
Mimi na wewe hatujui kwa sababu siku unazungumza naye pale chuo mimi sikuwepo, sikujua mmezungumza nini. Na hii kidogo imekuwa ni taarifa sio sawa. Anyway, mimi nadhani kwamba hii safari yenu kidogo inakuwa ina ugumu na changamoto. Sasa bila Sabrina utaendaje kule katika huo mji? Wewe unavyoona hapo James. Lakini labda niulize kitu, kwani bila Sabrina kuelekea katika hicho kijiji, ili swala wewe huwezi kwenda na watu wengine au mpaka Sabrina ndo anaweza kwenda kule? Kwa sababu mimi naona kwamba hili swala lako wewe lipo upande sana wa kifamilia yenu. Sabrina kule sio kwao, kwao ni wewe ndo kwenu kule na familia yako. Sabrina kule hakumuhusu. Sasa inakuwaje kwamba umetuubei sana kwa Sabrina? Wewe huwezi kwenda na watu wengine ukatafuta watu kwenda nao?
Lamek, mimi nafikiri swala naomba uniache kwanza nikaongee kwanza na bi mkubwa. Alafu yeye ndo atanipa details zote. Alafu tutajua tunafanya nini.
Basi sawa, kwa sababu hiyo ni iko juu yako wewe. Kwa hiyo wewe jitahidi kwa hilo, alafu utanijulisha kwa sababu hata mimi nimechoka.
Basi sawa.
Maana hata nyumbani kwenyewe sijakaa, nimebadilisha tu shati haraka haraka nikaje huko.
Huyu mama ananipigia huyu.
Mama.
Tukashaanza kulalamika. Ngoja nitampokelea baadaye.
Sawa. Mimi nadhani kwamba mimi ungeniskoti kwa sababu nilipotoka chuo kule na nilikapita nyumbani, yani nilibadilisha shati tu kuja kwa haraka haraka kukupa taarifa. Ili kwa sababu na wewe uwe na amani.
Kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa naelekea nyumbani.
Okay, basi.
Basi skoti una kiboda hapa?
Twende.
Usiogope James. Kuna mtu mwingine aliyezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2001. Unaweza kuongozana naye na kwenda katika mji wa kifo na kuleta ukombozi. Anaitwa Johari. Anaishi katika hiki hiki kijiji. Hakikisha kesho asubuhi usitoke ndani mpaka majira ya saa 10, mpaka pale nitakapokuongoza mimi mpaka kwake.